Mfanyabiashara na tajiri kijana zaidi Tanzania, Chief Goodlove, siku ya jana alionekana akivimba na gari yake mpya aina ya Mercedes Benz Maybach. Sasa hii ni gari ya kifahari kweli kweli. So hii gari bwana, thamani yake inaweza ikawa zaidi ya milioni 500 za Kitanzania. Of course, kwa sababu naweza nikakwambia kitu kimoja kwamba hata Cardi B alifanyiwa interview, aliulizwa gari zake tano expensive, alitaja gari aina hii. Lakini pia tunafahamu kwamba Davido gari ambayo anatumia kuvimbia akiwa kwao na akiwa nchini Marekani kwenye nyumba yake huwa anatumia Mercedes Benz Maybach. Sasa hii ni gari very very expensive na ni miongoni mwa gari ambazo gari 10 za kifahari duniani kwenye hii listi ya magari, basi hii gari lazima iwepo. Sasa Chief Goodlove ameivuta hii gari na imekuwa ni gari yake ya 16 kumiliki, na gari zake 16 zote, hii pia ni miongoni mwa gari zake za kifahari kweli kweli. Na hii gari alionyesha video jana usiku saa 6 akiwa anaichukua na akiwa analipa pesa cash zisizopungua si chini ya milioni 500, kwa sababu hii gari ukipiga mahesabu ya dola ni karibia ni dola kama sikosei dola 290, dola 290,000 amini ya. Dola 290,000 ni hela nyingi kweli. I say, ni hela nyingi sana. Sasa Chief Goodlove bwana, hii gari ameichukua na anaimiliki hivi sasa. Siku ya leo kulikuwa kuna mjadala, watu wengi walikuwa na snap hii gari, walikuwa hawajui kama ni nani. So ukiangalia kwenye mitandao kuna gari ilikuwa ina trend sana siku ya leo. Bwana, hii gari kama ya Davido mbona iko huku Tanzania inafanya nini? So watu wengi walikuwa wanajiuliza ni gari ya nani? So ni gari ya Chief Goodlove ameamua kuinunua, na siku ya leo alikuwa anajaribu kutembea nayo, kuijaribu gari yake mpya. So hongera nyingi sana ziende kwa Chief Goodlove, kwa sababu nitakwambia kitu kimoja, kwa level ambayo amefikia Chief Goodlove, gari kama hii ni gari ya kawaida sana kwake, kwa sababu katika list ya magari ambayo anayo, nikwambie tu kwamba ana latest Range ya mwaka 2024 anayo kwenye showroom yake, na ameshakuwa na msafara mkubwa sana wa magari yasiyopungua ya gharama kweli kweli. So Chief Goodlove ameendeleza kile ambacho anakifanya siku zote. So awamu hii imekuwa story kubwa kwa sababu gari ambayo Davido anavimba nayo, mwamba anayo na anatumia kutembea nayo, na amenunua bila kufikiria wala ni bila kwamba nimetoa tu pesa yake. So ni kitu cha kawaida. Nimekuwekea video hapa, isikilize. Hii ni video ambayo mwamba ambaye anauza magari alikuwa anaomba msamaha Chief kwa sababu ya kile ambacho anakiamini kwamba hajamtendea haki. Na Chief akawa anamwambia kwamba bwana, sikiliza, gari yoyote kali ambayo umeona imeingia Tanzania, yani umeagiza kutoka nchi za Kimarekani wapi umeleta Tanzania, basi hiyo gari haina haja ya kutafuta mteja, ilete nyumbani kwangu, mimi nitatoa kibunda niinunue. So isikilize hiyo video ya huyo mfanyabiashara wa magari.
Ni vitendo kama hivi dada deki. Siku zote nampa chifu magari tunakuwa siongei, nakuwa namkosea bana. Chifu wewe, hebu nisamehe sana nakukosea, nilikuwa nakukosea.
Na ulikuwa unanikosea kweli.
Yani kila siku.
Yaani gari yoyote ikija nzuri niletee hapa.
Kila siku, kila siku.
Naambia kabisa sasa hivi ni saa 8, saa 6 usiku.
Saa 6 usiku.
Hii hapa.
Umeona?
Hakuna benki iliyooni hapa.
Hakuna benki leo, ni hela inatoka kwenye mabegi saa 6 usiku. Alafu lakini ni kama gari ya sita nakuzia muda huu.
Ile nyingine uliuza saa 8.
Ile Benz ile. Ile jeli.
Okay, baada ya kumsikiliza mfanya huyu biashara wa magari, so unaweza kuona hapo kwa namna gani ambavyo hata yeye mwenyewe pia ameomba msamaha na ameweza kumwambia kwamba Chief, umekuwa ni miongoni mwa watu ambao unanunua gari kali lakini umekuwa sio mtu wa kuvimba wala nini. So Chief akawa ni kijana ambaye yuko very humble, ni tajiri ambaye yuko humble, hana mambo mengi na wala hataki mambo mengi katika mitandao ya kijamii. So hii gari unahisi msanii gani pengine angekuwa nayo hapa kibongobongo angeamua kukaa kimya kama ambavyo Chief ameamua kukaa kimya, kwa sababu yeye mwamba ameamua kukaa zake kimya tu, ni vile ambavyo yeye ameamua tu kuroll nini. Na jana usiku alishare video akisema kwamba new baby in town, na akiandika ujumbe kwamba akiwasisitiza kwamba Watanzania waendelee kuamini katika Mungu na waendelee kupambana, lakini pia tusiache tamaduni zetu za Kiafrika. Na akazungumza kwamba amezungumza na Uganda, kama watamruhusu afungue dhehebu lake basi mambo yatakuwa yako vizuri. Na akaendelea kupiga spana kwamba ukitaka kufanikiwa kijana lazima ujitume, lazima upambane kweli kweli. Akasema utaendelea kutuangalia tukiwa tunafanikiwa ama utajiunga nasi. So choice ni ya kwako wewe kuendelea kuwaona watu wakiwa wanafanikiwa ama Wewe utaamua kuwatazama tu kwa mbali. So hii ni namna ambavyo Chief Waga anasema siku zote, na amekuwa ni mtu ambaye aamini katika umasikini. So hata ukiangalia comment, watu wengi wameweza kumpakulia maua kwamba ni mtu wa namna gani, ni mtu ambaye anapenda kitu gani. So hiyo video ni hiyo hapo chini, itazame na muangalie kabisa hili gari ambalo Chief analo hivi sasa.